Na kimekuwa ni kikao kizuri sana na chenye tija kwa sababu serikali ya Australia kupitia ubalozi wao ilitaka kuita serikali ya Tanzania katika mkutano huu ambao wameuandaa katikati ya mkutano wetu mkuu wa uwekezaji katika sekta ya madini, mkutano wa kimataifa ambao umefunguliwa jana kama ambavyo wote mmeshuhudia. Na kwenye mkutano huu walitaka sana kuendelea kujua kwamba sera za Tanzania, sheria zake na kanuni zake ambazo tumezifanyia marekebisho kuanzia mwaka 2017 tukafanyia tena mwaka 2019 zinaathirije biashara zao na ni kwa jinsi gani uwekezaji Tanzania unaendelea kuwa ni wa uhakika kwa wawekezaji kutoka nje, na kwamba hakuna hofu ya kuingia kwenye misukosuko, na tunaondoleaje hofu kwamba wakiwekeza hapa Tanzania wana uhakika wa usalama wa mitaji yao. Kwa hiyo tulitumia muda mwingi kujadili masuala mbalimbali, na wao pia wakaweza kusema vitu ambavyo wangetamani serikali iweke sawa. Lakini jambo la msingi ambalo tumelisemea sana ni umuhimu wa kufanya utafiti. Nchi hii ina rasilimali madini ya kila aina, lakini utafiti wa kina haujafika katika pembe zote za nchi. Tumefanya asilimia 16 tu mpaka sasa hivi, na tuliendelea kueleza kwamba nafasi ya utafiti bado ipo na ni kubwa sana. Lakini pia tumewaondolea hofu kwa sababu sasa hivi serikali imeunda ile timu ya maridhiano au inaitwa Government Negotiation Team, ambayo mwekezaji yoyote mkubwa anapokuja na ameshapata leseni ya utafiti na yuko kwenye hatua za kwenda kwenye uchimbaji kama walivyo yale makampuni ambayo tumekuwa nayo hapa ndani kutoka Australia, wanakaa na serikali na kukubaliana kwa msingi kabisa mambo ya msingi ambayo wanatakiwa wazingatie, kwamba serikali inapata share zake zile asilimia 16 ambazo hazibadiliki, lakini pia na wao wanapata asilimia sawa 84. Lakini zaidi ya hiyo, wao wanahakikishiwa kwamba kwa mujibu wa yale maridhiano na makubaliano, miradi yao ya uwekezaji iko salama kwa muda wote wa uhai wa ule mgodi. Kama ni wa miaka 20, wana uhakika wa mgodi wao kushamiri bila kuingiliwa na chochote, kwa sababu kuna mkataba wa maridhiano kwa miaka yote 20 mpaka watakapomaliza ile. Lakini pia tumesisitiza sana suala la umuhimu wa ushiriki wa Watanzania katika biashara hii ya uwekezaji kwenye sekta ya madini. Wanashirikije? Tumewajulisha msingi wa kuweka kanuni mbalimbali. Kuna kanuni ya local content au ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini ambao unawataka sasa watoe fursa kwa Watanzania kutoa huduma na kupata ajira na kuhakikisha kwamba bidhaa yote ambayo inaweza ikapatikana nchini ndio inayokwenda kutumika kabla ya kutoa nje. Na inapolazimu watoe bidhaa za kutumika kwenye migodi kutoka nje, Watanzania wenye uwezo wa kuanzisha hizo kampuni washikamane na kampuni zao waingize bidhaa nje. Na hiyo imedhihirika kwamba ni moja ya kanuni ambayo imeanza kufanyiwa kazi, kwa sababu mpaka sasa hivi karibu asilimia 97 ya bidhaa zote zinazotumika na migodi mikubwa hapa nchini ni bidhaa ambazo ama zinatoka ndani ya nchi yetu au zinaagizwa kutoka nje kwa ubia kati ya kampuni ya kigeni na ya Kitanzania. Pia tumeongelea swala la uongezaji madini thamani. Katika kipengele hicho tumesisitiza umuhimu wa haya makampuni sasa kwamba wanapofikia kwenye hatua ya kuzalisha madini baada ya utafiti, wazingatie kipengele cha kuwekeza katika kuyachakata hapa hapa nchini, na hatima yake tuweze kuongeza ajira kwa Watanzania, kupanua mnyororo wa thamani, na mwisho wa siku sisi matamanio yetu kwa mujibu wa dira yetu ya taifa ya maendeleo ambayo tunayo hii ya 25 na ambayo inatengenezwa ya mpaka mwaka 2050 ni kuona Tanzania ikiwa kitovu cha madini kwa kutafiti, kwa kuchimba, kwa kuchakata na kwa kujenga viwanda vya kutengeneza bidhaa. Tunaambiwa kwamba tunataka tuuze betri na sio kuuza graphite watu wakatengenezee betri alafu watuuzie kwa magari yanayotumia umeme. Tunataka vifaa vya simu zetu hizi. Vifaa vyote vinavyoweza kutengenezwa kwa madini mkakati ambayo tunayo kwa wingi yanatengenezwa hapa hapa Tanzania. Hayo ndio maono ya wizara hii.
And officials gathered in Dar es Salaam this week for Tanzania's Investment and Mining Conference. And a lot of those discussions are about the potential for Tanzania's minerals and value addition sectors. And we wanted this morning to have this event with Australian businesses and Tanzanian government to highlight the fact that there are already many Australian businesses providing high quality services and investments in these sectors in Tanzania.
And that because Australia is a world leader in minerals and value addition and the resources sector, and because our businesses have the experience and the expertise and the intellectual and financial capital, Australian companies are particularly well positioned to partner with Tanzania.
Hii migodi ikijengwa ikaanza kuchimba na kuuza, watalipa kodi, kwa hiyo nchi pia itapata mapato. Na sasa hivi tunaona kwa kweli kwa sasa kuna interest kubwa sana ya wawekezaji kutaka kuwekeza hapa Tanzania, na mainly kwa sababu serikali inaongelea positive things. Sasa hivi kuna positive image kwa kweli ya Tanzania, na ndio maana tunaona a lot of interest kwa wawekezaji kuja kutaka kuwekeza Tanzania.